Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Kuna dua hapa, dhikri tulifundishana, tulikumbushana. Mnaikumbuka ilikuwa dhikri ya nini? Ya kutoka nyumbani. Leo wakati mnakuja darasa, nani kasoma ile dhikri? Nani kasoma? Mmesahau. Mmesahau. Hapo umeona mmoja mashallah. Mama Abdillahi mashallah. Allah muhifadhi. Kuna mwingine kasoma. Sema kweli, sema kweli. Kama hujasoma Allah hakujua. Sio kanidanganya mimi. Haya jamani, kuna faida ya kuja darasa. Tumejua dhikri na faida yake. Leo watu hawajasoma. Haya, leo tutakumbushana tena. Kuna ile dhikri ya kutoka nyumbani. Unapotoka nyumbani waja darsa au enda sokoni au enda wapi, usiache isome.
Muhimu sana.
Ukiisoma Allah anakulinda na mashetani, Allah anakulinda na matatizo, kufita wahudita, umetoshelezwa na umekingwa na umeongozwa katika kheri. Kwa dhikri tu, maneno kidogo tu kiasema. Sawa? Sasa usiache ile. Leo mmejisahau. Ikiwa tunasoma alafu hatufanyii kazi hakuna faida. Kwa sababu elimu inatakiwa ifanyiwe kazi. Sasa kweli tumechukua dhikri moja tu. Kuna watu hapa hawakuifanyia kazi
Na wanatoka
na wanatoka leo. Sasa leo tunakumbushana tena. Kuna mtu anaijua ile dhikri atukumbushe? Nani anaijua? Atukumbushe. Hili ni darsa, huu sio muhadhara. Hili ni darsa. Darsa ni kufundishana, kujadiliana.
darasa huru.
Darasa huru. Haya, kuna mtu anaikumbuka? Na kuna mtu anaikumbuka lakini ile kusoma sasa unaona?
Hapo jasho.
Wengi hapo mnaikumbuka na wengi hamuikumbuki. Aha, nani atukumbushe? Naam, naam. Aha. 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 Allahu Akbar. Takbir. Dhikri huikumbuki hata kusema Allahu Akbar pia useme takbir. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ngumu sio ngumu, ni kwa sababu tu hujaiamulia. Mbona tuhifadhi sisi miji maneno miji gumu kushinda hiyo? Tuhifadhi sisi. Kuna vijinyimbo vyaingia siku moja tunaye mzee wa kibeba. Msemo umeingia siku moja mzee nawe unao. Kwa sababu umeamua. Na hiyo ukiamua ni maneno mepesi tu. Itakuwa tayari inshallah. Haya, tunarudia. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Tunarudia tena, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hebu tusome sote bismillah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Tena bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Mashaallah, Allah walipe kila la khair. Allah ajalie hichi mnachojifunza hiyo ni sababu ya kuifanyia kazi na kupata kila la khair. Ukifika mfundishe mtoto. Wewe unaweza ukasahau, lakini kamfundishe mtoto utaona yeye mtoto anazingatia na shika na anafanyia kazi. Na wewe utaendelea kukumbuka. Ukimfundisha mwenzio tu basi. Hata sisi tumehifadhi kwa kuwafundisha wengine watoto, saa nyingine madrasa mtu unawafundisha basi naye unahifadhi. Sasa naye kamfundishe mwanao leo au ndugu yako au rafiki yako, utaona. Sawa? Hiyo ni ya juzi, hiyo ni ya juzi. Leo tuenda na nyingine. Tukitoka hapa sisi tunaenda nyumbani? Au kuna mtu aende nyumbani hapa? Anaenda nyumbani. Sasa leo tumetoka, juzi tumetoka, leo tunaingia nyumbani.
Leo tunaingia nyumbani. Kuna mtu anajua dhikri ya kuingia nyumbani? Tunachukua zile dhikri nyepesi nyepesi, hata hiyo ya kutoka kuna dhikri nyingine kubwa kubwa, ndefu, lakini tunachukua zile nyepesi nyepesi ili tuzishike haraka. Aya, dhikri ya kuingia, dhikri ya kuingia, sikilize, muda umekwisha. Dhikri ya kuingia, dhikri ya kuingia, ya kuingia wapi? Nyumbani. Dhikri muhimu mno, dhikri muhimu mno ya kuingia nyumbani inasema hivi: bismillah. Juzi tulizungumza kwamba jitahidi katika vitu vyako vizuri, kila unachoanza anza na bismillah. Sawa? Yaani wewe kama huzijui hizi dhikri, anza na bismillah. Sema hivyo tu bismillah, bismillah, bismillah. Jamani twendeni bismillah. Yes, bismillah. Bismillah. Kuna siri kubwa mno umemtanguliza Allah. Jitahidi kila jambo. Kila jambo bismillah ni dhikri kubwa, dhikri kubwa. Sawa? Kwa hiyo tukaona kwamba dhikri nyingi zimeanza bismillah, bismillah, bismillah. Na ukishasema tu bismillah, kile unachokikusudia tayari Allah kashakijua kwamba bismillah inafanya hivi. Kwa hiyo bismillah inaenda sokoni, bismillah tayari Allah anakukinga na matatizo huko sokoni unakokwenda. Sasa ile dhikri ya kuingia nyumbani pia unaanza na bismillah. Bismillah walajna, bismillah walajna, wa bismillah kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ah, mashallah, kuna watu wamalizia huko. Hivyo ndo tunataka sasa. Bismillah walajna, bismillah walajna. Sema bismillah walajna, bismillah walajna. Tena bismillah walajna, wa bismillah kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Mstari mmoja tu wa maneno, mstari mmoja tu wa maneno. Sawa? Haya, twende kabla tujaangalia faida. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna, bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Tuseme sote bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Aya, tusome nyote. Aha. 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 Allahu akbar, mashallah. Na nyoyo za fahamu kweli kweli. Na hivi mmefunga, akili imetulia, inapokea tu. Yaani darasa ni muhimu sana, hasa kwenye kipindi cha Ramadhani. Yaani mtu nafsi yake imetulia, moyo umemwelekea Allah, kila unachotaka kinaingia. Turudie tena, bismillahi walajna. Aha. Wa bismillahi kharajna. Aha. Wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Tena bismillahi, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Tumesema dhikri ya nini? Ya kuingia nyumbani. Jitahidi leo ukifika uiseme, hata ukikosea kosea, lakini uiseme. Jitahidi. Jitahidi usiache. Tumekubaliana kila mtu atasema eh? Jitahidi. Ile waingia tu mguu. Ile waingia tu. Tena unatanguliza mguu wa kulia. Unatanguliza mguu wa kulia kuingia nyumbani. Unaingia. Unatanguliza mguu wako wa kulia. Tumeelewana vizuri? Unasema bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkal. Ile wakati wa kutoka na ile dua yake unasoma, unaanza mguu wa kushoto kutoka. Sawa?
Haya, faida yake unaposoma hivyo bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, Allah analeta utulivu katika nyumba yako. Hata kama mume alikuwa akasema kachelewa huyu, akija hapa ngumi tu, utamkuta waingia wamkuta haya, wewe ndio haja saizi, wamkuta ule uso umekaa, sasa ushapiga dua bismillah walajna bismillah. Kama mle ndani mlikuwa na kibwengo, mlikuwa na jishetani, kwa kuingia tu kasema bismillah walajna, shetani hilo linasema hakuna malazi leo, nyumba hii haifai kulala. Sheikh Abdallah sema neno yetu, Mtume ndio anasema hivyo. Ukisema dhikri hii, shetani anasema la mabita lakumul yawm, la mabita lakumul yawm. Wanaambiana wenyewe hakuna sehemu ya kulala humu, Hapalaliki.
Hapalaliki.
Sawa. Na kwenye chakula ukianza na bismillah wanasema wala asha, wala chakula pia hamna. Kwa hiyo kama kwenye chakula ukija bismillah, kwa sababu shetani majumbani kwetu anakuja tafuta chakula pia, alafu anakuja kutafuta sehemu ya kulala. Kuna mtu nyumba yake imejaliwa na mashetani hajui tu. Nyumba limejaliwa na mashetani. Mashetani wameshafanya ni danguro lao, hujui tu. Kila siku mara mtoto apiga kelele, mara afanya hivi, kumbe mishetani iko mle ndani anawatisha watoto. Kwa hiyo kwa dhikiri hizi zinawatoa wenyewe, wanaambiana la mabita al-yawma, la mabita lakum al-yawm wala asha, hamna sehemu ya kulala humu wala hamna chakula. Chakula utawakinga ukisema bismillah, na nyumba utawakinga kwa wewe kuingia ukasema bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sawa, umeleta utulivu kwenye nyumba yako na umetoa mashetani yote yaliyomo ndani ya nyumba ile yote. Kwa hiyo utakuta ile nyumba inakuwa baridi, mume baridi, mke baridi, watoto baridi, wanapendana, wana nini, kwa sababu wale mashetani wanatuharibia. Takuwa tayari jamani? Takuwa tayari? Haya, inshallah. Hiyo ndio dhikri ambayo leo tunaondoka nayo, na hiyo dhikri ishike ukaifanyie kazi, na inshallah Alhamis tukikutana, basi ukija uje nayo hiyo, siache hiyo dhikri hiyo, tutaulizana pia. Kwa hiyo ukija uje nayo, sawa?
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.